Nyota wa Simba akiwamo Joash Onyango na Sadio Kanoute wametakiwa kuwa makini katika pambano lao la mwisho la kundi D la michuano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Gendarmerie, kwani mechi hiyo imepewa mwamuzi mwenye rekodi za kugawa kadi sana namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, karibu tufahamishane tu kile ambacho tumekuandalia. Na story ambayo ipo mezani kwangu inaniambia refa mtata apewa Simba, Kanoute Onyango waonywa. Sawa. Ni kwamba Simba na US Gendarmerie zitavaana Jumapili ya weekend hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ili kuamua hatima ya kufuzu robo fainali. Lakini habari ya kustua ni kwamba pambano hilo litachezeshwa na mwamuzi Hilda Martins. Kwa mujibu wa taarifa za uhakika ni kwamba Hilda Martins, ambaye ni kocha ambaye anategemewa kuchezesha mchezo huo kutoka Angola, ndiye aliyeteuliwa kulichezesha pambano hilo litakaloanza saa 4 kamili, saa 4 na saa 10 kamili jioni. Ni saa 4 sasa jioni, na sifa yake saa 4 kamili usiku, na sifa yake kuu ni mwepesi kutoa kadi kwa wachezaji, jambo ambalo mastaa wa Simba wanapaswa kujihadhari ili wasitibue mipango ya Msimbazi. Sasa kwa sasa rekodi zinaonyesha Onyango na Kanoute ndio wachezaji wa Simba wenye kadi mbili za njano kila mmoja, hivyo kutakiwa kuwa makini wasikumbane na kadi nyingine zinazoweza kutibua timu ikitinga robo fainali. Nyota hao wameonyeshwa kadi mbili ikiwamo kwenye mchezo mitano iliyopita, hivyo kitendo cha kuonyesha kadi moja kila mmoja, kadi nyingine kila mmoja itawafanya kukosa mchezo mmoja ujao. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni za mashindano hayo ya kimataifa ngazi ya klabu ambayo yanasimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Rekodi za Hilda inaonyesha kwenye michezo 10 ya mwisho kuhusika kimataifa ni mitano aliyochezesha, huku mingine akiwa kama mwamuzi wa akiba. Katika michezo hiyo mitano aliyochezesha ametoa jumla ya kadi za njano 16 na nyekundu 2, kwa namna kwamba Mwangola huyo ana wastani wa kutoa zaidi ya kadi tatu kwa kila mchezo. Mchezo wake wa mwisho kuchezesha ulikuwa Machi 13, 2022 katika ligi ya mabingwa Afrika kati ya Coton Sport ya Kameruni dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo ulioisha kwa sare ya mabao 2-2, na refa huyo alitoa kadi tatu za njano. Kabla ya hapo kwenye mechi ya nyuma ya iliyozikutanisha Al Ahly ya Misri na El Merreikh ya Sudan, Hilda alitoa kadi 4 za njano kati ya mechi hizo iliyopigwa Machi 5. Rekodi zinaonyesha katika kadi tatu au 4 ni chache kwa mwamuzi huyo, kwani mwaka 2019 alimwaga kadi za njano 14 kwenye michezo miwili ya kimataifa. Mmoja ulikuwa wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya AS Tunis ya Tunisia dhidi ya AAC Horoya ya Guinea, akitoa 7 zote sawa na ilivyokuwa kwenye pambano la kombe la shirikisho kati ya RS Berkane dhidi ya Hassania Agadir ambako pia aligawa kadi 7. Beki wa zamani wa Simba Boniface Pawasa alitoa tahadhari kwamba kwa vile mechi hiyo ndiyo ya kuamua hatima ya Simba, ni lazima mastaa wake kucheza kwa akili na tahadhari kubwa ili kuivusha timu salama. Mbali na Kanoute na Onyango, wachezaji wengine wa Simba walionyeshwa kadi za njano hadi sasa ni Peter Banda, Rasto Nyoni, Henock Inonga Baka, John Bocco, Bernard Morrison, Pep Osman Sako, Tadeo Lwanga, Med Kagere na Aish Manula. Simba ipo nafasi ya tatu kwenye shirikisho ama msimamo wa shirikisho wa kundi D ikiwamo na point 7 sawa na RS Berkane ya Morocco wanaoifukuzia ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwenye pointi 9 na US Gendarmerie ya Niger ikiwa nafasi ya mwisho ya 4 ile na pointi zake 5. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada. Bye bye.